Wa 14 unaongea habari ya kwamba nyumba na mali. Mstari wa 14 unasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Kwa maandiko ndio wanavyosema hata kwenye vitabu vingine hivyo kwamba urithi wa mtoto unapatikana kwa wazazi, lakini hii ina mstari unaofuata, pointi inayofuata inasema inakiza sema, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sasa tafsiri yake hapa, nikienda kwenye ile shabaha hasa inachoongea ni kwamba kama vile ambavyo mtoto ana haki ya kurithi mali kutoka kwa babaye, ndivyo ilivyo hata mke ndiye anaweza kuleta urithi wa furaha kwenye familia, kuileta furaha kwenye familia. Kwa hiyo mwenye dhamana ya kuleta furaha kwenye familia ni mwanamke, ndio tafsiri yake kwamba mwenye dhamana, mwenye kifua au niongee mwenye uwezo wa kuleta furaha kwenye familia ni mwanamke, mke ndio mwenye uwezo. Sasa kama unabisha, unaweza ukakosa neema hiyo na ikazidi familia yako kuharibika, lakini ukilikubali kama neno la Mungu itakusaidia kukupa neema ya kubadilisha mtazamo ili upiganie furaha ya nyumba. Mwanamke ndio umepewa hilo, kwamba kama unakubaliana na kwamba urithi wa mtoto kutoka kwa baba yake, basi kubali pia kwamba urithi wa furaha unatoka kwa mwanamke ndani ya wazazi. Mwenye dhamana ya kuleta furaha ndani ya nyumba ni mwanamke. Vinginevyo mwanamke asiposimama kwenye zamu yake kuhakikisha furaha ndani ya nyumba haipotei, basi tatizo litakuwa kama donda ndugu, ni kutonatona daima. Hilo tatizo haitaisha kama mwanamke hatasimama kwenye nafasi yake. Sasa mstari wa pili unampa mwanamke majukumu. Mstari wa kwanza.